Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Diamond News, karibu
Sana katika channel yetu pendwa ya Diamond News. Na leo hapa Afrika, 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 na nje ya Afrika, kutoka channel kutoka wewe kutoka yetu usubscribe kwa kupokea taarifa nyingi pale ya kwanza kupata habari ama update zote za mastaa wa hapa Afrika na duniani kote. Leo bwana, kuna mtangazaji wako yule yule ambaye anajulikana kwa jina la
za mastaa
wetu wa hapa Bongo na nje ya Afrika nchini Afrika na nje ya Afrika.
Na leo bwana, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari ya yule mwanamama ambaye anajulikana kwa jina la Bi Sandra ama Mama Dangote, ambaye ni mama halali wa mtu mzima Diamond Platnumz, ama Simba ama Chibu, ambaye ni star mkubwa wa hapa TZ. Yani mwanamama huyo amekuja na habari gani leo? Najua watu wengi sana wanatamani Bi Sandra leo amekuja na kitu gani, but kumbuke kwamba Bi Sandra sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anasema yale ya ukweli ya moyoni na ambayo anahisi ni sahihi kwake kuyafanya kwa kipindi hichi. Bi Sandra sasa hivi ameamua kurudi na kuwa upande wa mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna.
Ambaye alikuwa anajulikana sana Tanasha kwa kipindi kile, naye ni mwanamke wetu ni Tanasha Donna ambaye ameweza kuweka hisia upande wa Tanasha Donna ambao hisia pia zilikuwa kali na Tanasha Donna alikuwa mbali sasa hivi.
Tunamjua ama anajulikana kwa jina la
Rafiki ya kutoka nchini Kenya ambaye ni Tanasha Donna kutoka Tanzania.
tunajua sasa hivi Bi Sandra ameamua kuwa mkweli, na pia Bi Sandra sasa hivi tunaona yupo upande sana wa Tanasha Donna, na kuna kipindi alisemaga Bi Sandra yupo tayari mwanae aweze kumuoa Tanasha Donna na si mwanamke mwingine yoyote, bali anahitaji Tanasha Donna ndiyo awe ukweli halisi. Si maneno yangu, ni maneno yake Bi Sandra, japokuwa watu wengi walisema Bi Sandra hawezi kusema hivyo kwa sababu
Sandra anaonekana ni mtu ambaye alisababisha kuseparate kwa familia na Diamond Platnumz na mtu na mwanadada Tanasha Donna.
mzima
Hivyo basi tunaona pale mwanadada huyo hakuweza kusema chochote, but aliweza
kusema ya kwamba Bi Sandra aliweza kusema ya kwamba yale ambayo
yamezungumzwa na kuweza kusema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna
na si mwanamke mwingine yoyote. Na hivyo basi tunaona leo Bi Sandra ameamua kusema yale ya moyoni pia na kusema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna, na sio kumpenda tu, anampenda kwa nini? Anampenda kutokana na tabia zake. Tanasha Donna amekuwa ni mtu mwenye tabia nzuri sana, na sio tabia tu, na rangi na uzuri wake pia unachangia. Ni mtu ambaye ana adabu, ni mtu ambaye ana tabia nzuri. Na pia ameweza kuzungumzia kuhusu masuala ambayo mwanae ameweza kuyafanya hapa juzi kati na kusema ya kwamba kama ni mwanamke mwingine asingeweza kuvumilia, lakini Yeye achana na hizo skendo za juzi kati tu, lakini pia kile kitendo cha kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kurudi katika na kurudi kwao kule pande za Kenya, kama ni mwanamke mwingine asingeweza kuvumilia, angeweza kusema yote, kuyamwaga yote, ni chanzo gani ambacho kilimfanya atoke kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa Tanasha Donna imeonekana ni mtu ambaye hajaweza kuongea chochote kile kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na kwa nini ameondoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kama ni mwanamke mwingine angeweza kuongea yote. Hayo ndo maneno ambayo ameyasema Bi Sandra. Amemsifia sana Tanasha Donna kama ni mwanamke ambaye ana moyo wa subira, ana moyo wa mwanamke ambaye kweli ni mwanamke shupavu ambaye anajua ni nini maana ya kuwa na ndoa au ni nini maana ya kutotoa siri ya mwenza wake. Ameweza kuzungumza mengi sana Bi Sandra kutokana na Tanasha Donna. Amemsifia sana Tanasha Donna. Ameweza kusema ya kwamba Tanasha Donna anatamani awe mkwewe halisi. Japokuwa kwa sasa hivi Tanasha Donna amesema hayupo tayari, lakini amesema yeye yupo tayari kumsubiri pale ambapo yeye mwenyewe ataridhia na kurudisha moyo wake wa kurudi kwa Diamond, basi yeye yupo tayari kumsubiria Tanasha Donna. Hivyo basi tumeona pale Bi Sandra, jamani, Bi Sandra kweli ameamua kurudi, na kitu alichoweza kusema ni kwamba kutokana na skendo zote ambazo zimejiri katika mitandao, lakini Tanasha Donna amezipuuzia, na ni huyo ndo mwanamke ambaye anahitajika kuolewa na mwanae na si mwanamke mwingine yoyote. Basi tumeona Bi Sandra bado anaendelea kumfagilia sana Tanasha Donna na ameweza kumsifia pia katika uzuri wake. Pia ni mwanamke ambaye ni mzuri, na ameweza pia kumshukuru kwa kumletea handsome boy ambaye ni Naseeb Junior kutoka pande zile za Kenya, ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo basi tumeona mwanadada Tanasha Donna ana kipaumbele kikubwa sana kwa Bi Sandra kwa sasa hivi, kwa sababu Bi Sandra ameamua kurudi na kusema yale ya ukweli. Ila watazamaji wangu, naomba msisahau ya kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi ana shavu kubwa sana katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi watazamaji wangu, naomba mkomenti chochote hapo kutokana na maneno aliyosema Bi Sandra. Mnadhani ana ukweli ndani yake ama ni vipi? Maana Bi Sandra tunamjua, ni kweli amebadilika ama ni vipi? Naomba usisahau kucomment hapo. Naomba ucomment na uweze kusema kama maneno hayo ya Bi Sandra ni ya kweli ama ni vipi. Lakini tukumbuke kutani hapo notification yetu na kusubscribe ili wa kwanza kupata update zote.